Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi na mimi kuchangia. Awali ya yote napenda sana kumpongeza Rais wetu Samia Hassan kwa kazi kubwa sana anayoifanya. Lakini pia napenda kuipongeza Wizara ya Maendeleo Jinsia na Watoto pamoja na waziri wake na naibu kwa kazi kubwa wanayofanya. Mimi mchango wangu leo utajielekeza katika swala la ukatili wa watoto. Swala la ukatili kwa watoto limekuwa ni changamoto kubwa sana katika taifa letu na limekuwa likiongezeka mara kwa mara. Na kama tunavyofahamu, watoto ndio taifa la kesho. Watoto wanaandaliwa kuanzia wanapokuwa tumboni, tangu mama anaposhika mimba na maendeleo ya mtoto pale ndiyo yanapoanza. Mimba ikiwa haitatunzwa vizuri, hata ukuaji wa huyo mtoto atakapozaliwa hautakuwa mzuri. Sasa mtoto anakuwa na mwisho mtoto anazaliwa, lakini sasa anapofika duniani na kuanza maisha anakutana na changamoto. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Na katika kamati yetu ya huduma za jamii tumeliangalia swala hili la vitendo vya ukatili jinsi ya watoto na jinsi ambavyo linaendelea katika nchi yetu. Kwa takwimu za polisi ambazo wizara imetupatia ya mwaka 2020 inaonyesha ripoti ambazo zimeripotiwa polisi. Japokuwa hizi ripoti zilizoripotiwa polisi wote tunaamini kwamba zitakuwa sio zote zilizoripotiwa, lakini kwa hizi chache ambazo zimeripotiwa bado zinatosha kutupatia picha halisi ya ukubwa wa hili tatizo. Kwa mfano, matukio yaliyoripotiwa jumla yake ni 11,429 ambayo hayo yametoa taarifa katika vituo vya polisi, na matukio yaliyotolewa taarifa ni ubakaji ambayo ni 5899. Mimba ya kwa wanafunzi ni 1677 na ulawiti ni 1114 pamoja na kuzorota kwa masomo ni 790 pamoja na mashambulio ya mwili ambayo ni 350. Mheshimiwa Spika, hawa ni zile ripoti ambazo zimeenda kuripotiwa katika vituo vya polisi. Lakini tunajua kabisa katika utamaduni wetu wa Kiafrika, tofauti na tamaduni za nchi za nje, ambapo mtoto hata anapopigwa kibao na mama yake anachukua simu pale pale mezani na kuipigia ustawi wa jamii, na ustawi wa jamii unamchukua na kumpeleka katika vituo vya kulelea watoto, na huyo mzazi hata muona mtoto wake. Sasa hilo ni tofauti na kwetu. Kwa hiyo wazazi wanaogopa sana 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 kuwafanyia ukatili watoto. Lakini katika nchi zetu za Kiafrika au sana sana na Tanzania ikiwemo, vitendo vya ukatili kwanza tafsiri yake ni ngumu. Kumchapa mtoto kama waziri mkuu alivyosema leo, na mimi pia nilikuwa nataka kusema mimi kiboko hapana. Kiboko sio adhabu kwangu. Mtoto tiba yake ni kuongea na mtoto. Lakini sasa katika nchi yetu tunaona kwamba familia hazijachukua nafasi yake. Ubakaji wa watoto takwimu zake hatuna. Kwanza ubakaji imeanzia wapi kwa mtoto? Mtoto wa miaka 3, mtoto wa miezi 6 amebakwa, imeanzia wapi? Huu ni utamaduni wa wapi? Mimba za wanafunzi. Swala kubwa hapa ambalo mimi naliona ni kwamba wazazi hatujachukua nafasi zetu kuongea na watoto. Hata mtoto akizaliwa tu, pale unapokuwa mama unamnyonyesha, unapoongea na mtoto anakuelewa. Hizo ni tafiti zinavyoonyesha. Mtoto unapoongea na mama, unapoongea na mtoto, mtoto anacheka, ananyonya na kuangalia, unamsemesha, anaelewa. Kwa hiyo hata baadaye atakapokuwa na mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, unavyoendelea kuongea naye, unasogeza ukaribu wa yule mtoto. Kwa hiyo inakuwa ni mwanzo wa kuwa karibu na watoto. Na swala kubwa ni kuvunja ukimya kwa watoto. Tutakapovunja ukimya kwa watoto, watoto wakiwa karibu, hakuna jambo watakaloficha. Kama katika nchi zilizoendelea Mtoto anaweza kupiga simu kwa, yani anampigia mamake, mamake amempiga tu kibao kidogo tu, ananyanyua simu, mama, I'll call the social worker, and she or he calls the social worker kwa mama yake aliyemzaa. Hivi kwetu sisi wa Tanzania tunakwama wapi? Tukianza kuwazoeza watoto wetu kuongea mambo mazuri tu, mambo ya kawaida, mambo ya ngono, mambo ya sehemu za siri, mambo ya vitu vingine, mambo ya nini, watoto wanaelewa na watatupa taarifa. Hizi ukatili mingi utapo. Tunakuja kusubiri mtoto amelawitiwa mara 30 mara 40 mpaka ameshakubuku. Siku umemkamata ndio mama au baba mbio unakwenda polisi kuripoti. Hasa unaenda kuripoti nini? Baada ya muda tena na wewe mwenyewe mzazi ni maskini, unapenda pombe, unakuta tayari. Sasa mimi labda napenda kusema tu, serikali umefika mwafaka wa kuchukua hatua. Tukae chini tuchukue hatua madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na watoto, na vile vile tuhakikishe tunawaweka watu ambao ni wataalamu wa kuweza kuongea na watoto pamoja na wazazi wao. Tuimarishe maongezi kati ya watoto na wazazi. Lakini jambo la pili pia, hizi sheria zirekebishwe. Hizi sheria once sheria imeshakuwa imewekwa mezani, embu wazazi wasije wakasema tumeshaelewana, tunaomba tu hili la kijamii tukalimalizie nyumbani. Haya masuala ya kwenda kumalizia nyumbani yanawapatia watoto, na hao watoto wakija kuwa wakubwa na wao watafanya ukatili kwa watoto wao. Kwa hiyo jamii itakuwa na mwendelezo wa ukatili miaka na miaka na haitaisha. Lakini tukianza kuziba mwanya huku chini, basi tutaweza kurekebisha hii tabia ya ukatili kwa watoto. Lakini mwisho niseme kwamba elimu itolewe hata kwa hao waathirika. Mwathirika, mtoto anapoathirika, hili linabaki kuwa donda, linabaki kwenye moyo wake na halitaisha, na ili liweze kuisha ataendelea kulipiza. Kwa hiyo hata atakapokuja kuwa mtoto mvulana anaanza darasa la pili, la tatu, la nne, atakuwa anafanya vile akifikiria kwamba anajifariji, kumbe naye anaongeza tatizo. Kwa hiyo mimi napenda kuishauri serikali hili jambo tuliangalie vizuri sana. Tusilichukulie tu ukatili, ukatili, ukatili. Chanzo cha ukatili ni nini kwenye jamii yetu? Na katika nchi zilizoendelea wamefanya nini kupunguza ukatili? Nchi ya Norway ambako mimi nimesoma, hivi vitu havipo. Na watoto wakifanyiwa hivyo, hata ukimwangalia tu anakuambia why are you looking at me? Mtoto mdogo anakuambia why are you looking at me? Yaani kuonyesha kwamba anajielewa. Kwa hiyo kwa nini unaniangalia? Kwa hiyo watoto wetu wa Kiafrika tuwajengee kuanzia wakiwa wadogo, wajielewe, wajenge ile uwezo wa kushangaa mtu anapotaka kumwambia lolote. Sio hii ya kumwambia unajua wewe ni mjomba, wewe ni mtoto wa kaka yangu, wewe ni mdogo wangu, ngoja nikuogeshe, tulale pamoja, tufanye nini. Mtoto anaona kama ni kawaida. Kwa kweli tunaomba serikali ichukue sheria kali sana na kuhakikisha kwamba elimu inatolewa ya kutosha kuweza kuhakikisha ukatili kwa watoto inaisha, ili tujenge jamii inayokuja tofauti kabisa na hii, iwe ni historia ya masuala ya ukatili kwa jinsia. Asante sana Mheshimiwa Spika kunipatia nafasi hii.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Paulina, nilikuwa najiuliza hapa. Kwa hivyo kumchapa mtoto kibao ni ukatili? Mheshimiwa Paulina, kumchapa mtoto kibao ni ukatili, inabidi aende polisi.
Nimetolea mfano wa nchi zilizoendelea.
Oh.
Lakini mimi sipendi kuchapa mtoto kwa ujumla, kibao, kiboko, naona kwamba ni ukatili, kwa sababu hata huo mkono utakao mchapa unaweza ukamsababishia kutokusikia maisha. Kwa hiyo sijui labda umetoka kwenye stress zako mheshimiwa, sio wewe mheshimiwa, samani, mtu ametoka kwenye pombe zake, kwenye stress zake huko amegongana na warake, anamchapa mtoto kibao, hajui ule mkono aliomchapa nao amemchapa kwa kiasi gani, akamsababishia kilema cha maisha.
Aya.
Nilikuwa namaanisha hiyo Mheshimiwa Spika.
Aya, asante sana. Asante sana. Lazima tuwe tunaelewana, maana michango hii watoto wanatazama na wazazi pia wanatazama. Sasa Na sisi tuwe tumeshatengeneza mazingira pa kumpeleka huyo mtoto baada ya kuripoti kupigwa kibao na baba yake au na mama yake.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.